Then the confidence that you build brings out strong leaders. Therefore, it has unique identity.
Je, unajua kuwa kuna shule moja Afrika Mashariki ilifuata utamaduni wa Scotland kwa takribani miaka 100 sasa? Ndiyo, karibu katika shule ya Nyakasura. Shule hii ipo Uganda na mpaka leo watu wengi bado wanajiuliza maswali juu ya shule hii. Kinachoshangaza watu wengi juu ya shule hii ni namna wanavyovaa. Kila mtu amezoea kuona wanaume wakivaa suruali, lakini sivyo ilivyo kwa shule hii. Wanaume wanavaa sketi. Vazi wanalovaa watu wengi wanalitambua kama sketi, na kwa kawaida sketi huvaliwa na jinsia ya kike. Lakini wanafunzi wa shule hii kamwe hawataki kusikia mtu akisema kuwa hizi ni sketi. Wanadai kwamba hizi sio sketi, bali ni aina ya mavazi ambayo yamekuwepo duniani kwa miaka mingi sasa. Wako tofauti sana na shule nyingine na wanapenda mavazi hayo. Ni kwa nini wameamua kuvaa vazi hili? Au ni kwa nini wameamua kuwa tofauti na shule nyingine? Na hii ndiyo historia yao. Mambo yote hayo yalianza miaka mingi iliyopita, wakati Afrika ikiwa bado chini ya ukoloni. Baadhi ya nchi za ng'ambo walikuwa wakija Afrika na kufundisha watu. Hiyo ilipelekea mabadiliko mengi, ikiwemo imani, maadili, njia mpya za kuishi, kufanya kazi na kadhalika. Uganda ilikuwa moja kati ya nchi zilizotawaliwa wakati huo wa mkoloni, lakini Waingereza ndiyo waliokuja. Kulikuwa na wakoloni wachache ambao pia walijiunga na kuja kuteka baadhi ya maeneo ya Uganda.
Yes. This Nyakasura school's uniform has a great history. But the history is linked to Scotland.
Miongoni mwa hao alikuja misionari kutokea Scotland aliyejulikana kama Ernest Eberhard Caldwell. Na huu sio mji aliofikia kwa mara ya kwanza. Alikuwa katika ufalme wa Buganda, ufalme ambao pia uko Uganda, lakini sio karibu na shule hii ilipo. Ernest alitaka kuanzisha utamaduni wa Scotland katika eneo hili, lakini mfalme akakataa.
And why he left to here, it was a disagreement between the king of Uganda and the Caldwell. Caldwell wanted to introduce this kind of uniform which people call skirts. But they are not skirts. They are called kilts. Yes, kilts.
Mwaka 1926 ilikuwa nyumba ya wageni. Misionari aliyealikwa katika mkoa huu ndiye aliyeanzisha shule hii. Kwa hesabu fupi, shule hii ina miaka 96 sasa.
The founder of the school, called Lieutenant Ernest William Eberhard Caldwell, was a Scottish missionary.
Tangu kipindi hiko, shule imekuwa na maelfu ya wanafunzi ambao wamepata elimu yao katika shule hii.
He showed him three places at that time. He showed him this place called Nyakasura. Nyakasura means salt, salt-like, yes, salt-like. There is a river stream. There is a river stream just down there, which tastes salty.
Yeye ni mkuu wa shule ya Nyakasura kwa sasa. Anasema Nyakasura maana yake ni chumvi, na shule hii inaitwa hivyo kutokana na kuzungukwa na vijitu vya maji ya chumvi, na hivyo ndivyo jina la Nyakasura lilipotoka. Mkuu wa shule anaeleza hii siyo sketi, inaitwa kilt, ila ni vazi linalofanana na sketi ambalo linafika kwenye magoti na kwa kawaida huvaliwa na wanaume kama sehemu ya mavazi ya Scotland ya nyanda za juu, na ambayo pia huvaliwa na wanawake vile vile. Vazi la aina hii ambalo kwa karne hizi watu wangelitambua kama sketi lilivumbuliwa na Thomas Rawlinson katika miaka ya 1720.
Kutokana na muda mrefu tangu vazi hili lijulikane, watu wengi wameanza kulielewa na kuliona kama vazi la kawaida, na wanazidi kulijua kadri siku zinavyozidi kwenda. Kila mtu anatamani kujua kama uongozi wa shule uko sahihi kwa wavulana na wasichana kuvaa vazi hili la aina moja. Sisi sote tunashangaa maisha ya wanafunzi hawa katika shule hii. Wanajisikiaje juu ya utamaduni huu? Kwa bahati nzuri, tulizungumza na baadhi yao kujua vazi hili wanalichukuliaje.
Well, normally when I talk about my uniform and when they see students putting on a kilt, most of the times they say we are dressed like girls, but for me, I have no problem with it because I've lived with this kilt for 4 years, so I have no problem with it. Now I'm comfortable with it. Though other guys say that it's not a good thing, it's beshaming to see a boy putting on a skirt, like a skirt, but it's not a skirt. For me, I'm okay with it. I have no problem with it.
Kwa mara ya kwanza alipojiunga na shule hii, ilikuwa ngumu sana kwao kuzoea utamaduni huu, lakini kadri muda ulivyosonga ndivyo walivyozidi kuzoea. Muda mwingi wanafundishwa juu ya historia ya shule hii na pia wanajivunia kusoma shule hii.
Yeah, that's the love for the school. Yeah, the school was founded and they gave.
Anasema kwamba alipoiona kwa mara ya kwanza ilikuwa ni kitu cha ajabu sana, ilionekana kuwa kama kichekesho, lakini baada ya muda kila mtu alizoea. Na sasa kila mwanafunzi anachukulia sketi kama vazi la kawaida na sio kitu cha kuchekesha tena.
No, even the men are also comfortable because this is a school setting, and so the uniform is that. And then the boys also like it. If they don't like it, then they would have complained. But yeah, they love it. That's the love for the school. Yeah, the school was founded and then they gave it a kilt as the uniform. So they have to obey that. They have to love it.
Wanaume wanavaa soksi zilizokatwa miguuni mwao ambazo wao huziita leg warmer. Pia ni moja ya sare zao.
That is called a leg warmer, not cut. It is not cut, it is a design. It's called a leg warmer. Because Nyakasura is cold, and therefore you have to cover the upper part of the leg. And then the socks are inside the shoes. The socks are inside the shoes.
Sketi zao zimetengenezwa kwa ubora na hazina mifuko. Kutokana hazina mifuko, wanatumia hizi wanaziita sporans na zimetengenezwa kwa ngozi ya wanyama. Na hizi ndizo wanazitumia kama mifuko ya kuwekea vifaa kama kalamu, pesa na vitu vingine vidogo vidogo. Anasema kuwa hii ndiyo shule pekee nchini Uganda na pengine barani Afrika ambayo huvaa sare za shule kama hizi, na walipendezwa na vazi hilo kwa sababu ni vazi la kipekee sana na hawadhani kama linatumika na shule nyingi ulimwenguni. Ni ngumu kwa mtu ambaye anavaa kwa mara ya kwanza, lakini kadri muda unavyozidi kusonga mbele, mtu hulikubali na kuzoea. Wanafunzi hawa wanataka kulitolea ufafanuzi na kuweka wazi kwamba sio sketi na kuwaambia watu waache kucheka sare zao.
Ever since the school started, when Commander came, the commander was coming from Scotland, so that was the culture he brought in this school. He brought the kilt, and in their place, in their homeland, in Scotland, it's a very normal thing for a man to put on a kilt, which looks like a skirt. So even here, it's imposed on us. It's a very normal thing. It's like we're in Scotland here. So Uganda, in particular, Fort Portal, Nyakasura School is Scotland, and we are very comfortable with that.
Na baadhi ya walimu wanasema kuwa si rahisi kwa mwanafunzi ambaye ni mgeni hapa shuleni, maana hawezi kujisikia raha akiwa amevaa hili kwa mara ya kwanza. Na baadhi ya wazazi wao mwanzoni hawakukubaliana na hili, lakini baadaye walielewa. Anasema kuwa shule hii kwa sasa imekuwa ya kimataifa kutokana na kuwa ya kipekee, na huwa wanapokea tuzo na zawadi mbalimbali, na wakati mwingine wanafunzi wanapelekwa nje ya nchi kusoma, na wana ndoto ya kufanya shule hii kuwa kubwa na nzuri kama inavyojulikana.
In Uganda, this is the only school which dresses like us. And we have some students who come here from international areas, come here like Kenya, like Rwanda. Some students from Rwanda here. Some 2 years we had a student from Congo and Southern Sudan and Tanzania.
Na sasa wameanza kupokea wanafunzi kutoka nchi jirani kama Sudani Kusini, Rwanda, Kongo na Tanzania, ambao wanasafiri maelfu ya maili kuelekea kusini magharibi ya Uganda katika shule ya Nyakasura.
Ni dhahiri kwamba wavulana hawavai sare hizo wakati wote. Huwa wanavaa suruali baada ya vipindi vya darasani, na sare hizo huchukuliwa kama sare za darasani ambazo walimu na wafanyakazi wengine hawavai vazi hilo. Wizara ya Elimu ya Uganda pia inatambua shule hii kuwa mojawapo ya shule bora zaidi zilizofanya vizuri katika nchi yao na mafanikio mazuri kwa kuwa shule ya kipekee, na kuwashukuru kwa kushikamana na kudumisha utamaduni ulioanzishwa.
Yeah, the kilt itself is a unique thing in Africa for us. First of all, given its history, the heritage I was connecting it to history, how we started appreciating and then standing out. Standing out, we so exceptional. This uniform is so exceptional and makes us stand out of the crowd.
Sio elimu tu, shule hii hadi leo iko vizuri kwa nyanja mbalimbali, kwani pia wanajifunza mambo tofauti tofauti kama ufugaji wa kuku. Na ufugaji ndiyo kitu kikubwa wanachokifanya zaidi katika eneo hili tangu wakati wa wakoloni. Ukiachilia mbali nguo hizi, wanasema wana nguo zao za kitamaduni wa Kiafrika na pia hizo huvaa ili kudumisha utamaduni wa nyumbani. Ingawa wanafunzi na watu katika shule hii wanajivunia juu ya vazi hilo, kuna baadhi ya watu wanachukulia kama bado huu ni ukoloni. Baadhi ya wananchi wanasema kuwa kuiga utamaduni wa nchi ya kigeni ni jambo jema. Hakuna anayepaswa kusahau utamaduni wa nchi aliyozaliwa. Hapo ndipo tulipotembelea siku ya leo, kusini magharibi mwa Uganda, kuitembelea shule hii ya kipekee, na ilikuwa siku nzuri sana kwetu, ambayo tulikaa na wanafunzi hawa na tunatumaini kuja kuwatembelea tena kwa mara nyingine. Kuwa tofauti kunaweza kuwa kuna faida kama utakuwa na moyo wa kujifunza mengi. Jambo unalokumbatia na kuliamini linaweza likawa na matokeo mazuri au mabaya. Ukweli ni kwamba uhalisia wako utakufanya uonekane bora zaidi katika ulimwengu huu. Asante kwa kutizama, na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe.